Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kijana Edward anakumbuka vizuri. Haya ndio maneno mengi ambao aliyaongea kaka yake na hakuwahi kuongea tena neno lolote. Safari nyingine ambazo alikuwa akirudi, alikuwa tu akiuliza mnaendeleaje, matumizi ya kifeli, anaacha pesa yoyote, analala siku moja, siku inayofuata safari inaendelea. Huo ulikuwa ni utaratibu wake wa kila wakati. Hata hivyo, kipindi ambacho Edward anakuwa karibu na shemeji yake, alikuwa akipewa malalamiko mengi sana kuhusiana na mwenendo mzima wa kaka yake. Shemeji yake alikuwa akidai kwamba kipindi cha nyuma ni heri kwa sababu alikuwa akiweza kumuona mme wake kwa siku kadhaa, lakini tokea Edward kahamia pale nyumbani imekuwa ni tofauti kabisa. Kuna kipindi hata miezi mitatu yaweza kupita hawajaonana na hawajakutana kama watu wazima. Hata hivyo, mashtaka hayo kwake Edward yalikuwa makubwa sana. Hakujua ni kwa namna gani ana uwezo wa kumsaidia kaka yake, ana uwezo wa kumtatulia shemeji yake kitu kinachomkera sana. Akajikuta akiwa ni mkimya wa kusubiri shemeji yake awe mwamuzi mwenyewe. Lakini kutokana walikuwa wakiishi wawili tu katika nyumba ile, kijana Edward alijikuta akiishi maisha ya raha sana. Alikatazwa kufanya kazi aina yoyote, alifuliwa nguo, muda mwingi aliruhusiwa kupumzika, kuzunguka mjini na kufanya mambo anayoyataka. Katika simulizi hii aliyoitoa ndugu Edward Hosia, anakumbuka ilikuwa ni siku moja mida saa 5 usiku, shemeji yake alimgongea mlango huku akionyesha mtu mwenye kwikwi na kulia sana. Kitendo hicho kiliweza kumshtua Edward na kutoka nje kwa spidi kali, wala asiangalie ni kwa namna gani amevaa. Hata hivyo, alivyotoka nje hakuamini vile ambavyo shemeji yake kajiweka. Hakuwa amevaa chochote zaidi ya nguo ya ndani. Macho ya Edward yalivyomaliza kumtazama shemeji yake, alijitazama na yeye mwenyewe akajigundua kile anachokiona pembeni yake na ndicho kilichomtokea mwenyewe. Hata yeye hakuwa na nguo nyingine zaidi ya nguo moja tu iliyomsitiri. Lakini jambo la kustaajabisha, alivyotoka pale nje, kile kilio na mshtuko mkali ulikuwa umekoma. Shemeji yake huyo alionyesha macho legevu kama mtu alikuwa ameishiwa nguvu, na jinsi alivyokuwa akimtazama Edward ndivyo ilionekana ule mtu anakosa nguvu. Hazikupita dakika 3 alikuwa akielekea kudondoka chini. Edward akamdaka ili kumnusuru asiweze kuumia. Kumdaka huko kulichukua dakika chache, kila mmoja akaanza kujiona kama mwili unatetemeka. Ijapokuwa kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha msimu wa baridi ndani ya jiji la Mbeya, lakini watu hao wawili hawakuweza kuliona baridi kwa wakati huo. Na jambo la kushangaza, shemeji yake huyo akapata ujasiri wa pili na kuanza kumkisi Edward bila simile, kutokana hata yeye mwenyewe ni muda mrefu vitu vya msingi alikuwa hajavipata, akajikuta naye analiunga wakiendeleza kissing hizo.
Hata hivyo, walifanya hivyo kwa muda fulani. Walipozinduka wakajikuta walikuwa katika mahaba mazito. Akili timamu zilipomrudia Edward, alishtuka akakimbia kurudi katika chumba alichokuwa amelala. Alijilaumu sana ni kwa nini kafanya hivyo. Hata usiku huo ulipokwisha, alikuta hata atamani kuonana uso kwa uso na shemeji yake huyo. Mida ya saa 2 kwa mbali alisikia mlango ukigongwa. Mwanzo alijikausha kama kalala, lakini kugongwa huko kukaa kumeendelea. Yule aliyekuwa akigonga mlango alivyoona mlango haufunguliwi, akaamua ye mwenyewe kufungua kwa kuufosi hadi kuingia nao ndani. Ulifunguliwa mlango, zikapita dakika 5. Baada ya hapo, beseni kubwa lililojaa vyakula kama vifungua kinywa vikaingizwa chumbani mwake humo anamolala Edward. Kulikuwa kuna supu ya mbuzi, chapati, mboga mboga kidogo za majani, mayai ya kuchemshwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeambatana kwa siku hiyo. Japo mwanzo alikuwa akiona aibu kuweza kumtazama shemeji yake huyo, lakini chakula kilipowekwa mezani wakaanza kula pamoja, hali ya aibu ikaondoka na wakajikuta wameanza kuwa watani kama ni wapenzi wa muda mrefu. Baada ya kumaliza kula huko, ikajiri mtanange mwingine ambao ilikuwa ni show zaidi ya kile alichokifanya usiku. Tabia hiyo ya kufanya kitu ambacho alikifanya sasa ikawa ni kawaida kwao. Shemeji mtu alikuwa aache kumsifia Edward na Edward alikuwa aache kumsifia shemeji mtu. Kila mmoja wao alimwona mwenzake ni mtamu zaidi ya vile ajuavyo mapenzi. Kuna wakati kakake Edward alipokuwa akifika kutoka safarini, walikuwa wakichukizwa sana. Walianza kutamani ni heri sasa aanze kurudi hata miezi 6 ijayo, au hata ikiwezekanika abaki huko huko, jambo la msingi aendelee kutuma pesa.